Uwe na nidhamu. Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Na naweza nikahitimisha muda huu na mkaondoka muda huu huu. Naweza nikahitimisha sasa hivi kwamba sasa naanza kutekeleza mradi na mtafanya chochote. Kwa upumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga, mtu anasimama wa ajabu ajabu, umetumwa, umetumwa na nani? Uwe na adabu. Na we mama uwe na adabu. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Uwe na adabu. Na we kijana uwe na adabu. Na naweza nikaondoka na nyie sasa hivi. Sifikiri nimekuja hapa, nimekuja hapa kucheza. I told you I will be back on Saturday. Na leo ni Saturday. Leo ni weekend, si ningeacha vitu vyangu. Mnaniletea mambo ya kisiasa hapa. Nyie vipi? Mnanitest. Mnataka mcheki vizuri nikoje? Nitawavuruga. Katika huu mradi una manufaa makubwa sana pia. Haya mabasi haya huko Kimara huko wapi ni watu mamilioni kuliko nyinyi wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wawili tu. Sifikiri labda nina woga sana. Msifikiri na woga sana. Na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na woga sana. Naweza nika close hapa kipindi hiki na kazi ikaendelea kesho. Nikafunga kabisa na kazi ikaendelea kesho. Kama mkulelewa vizuri mlikotoka, leleweni vizuri. I'm a leader. Mimi ni mkuu wa mkoa, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kuongoza watu. Kwa hiyo presentation ya kwanza imeshafanyika. Presentation ya pili imeshafanyika. Mwenye swali sana uliza. Mkuu wa mkoa ameshakupatia maelekezo. Haya. Naombeni mic.
Unisamehe. Ni mtu ambaye alikuwa anapiga makofi.
Sasa yule mtu aliyepiga makofi, si ndio kaelewa?
Yeah. Ah, okay.
Sasa unamzuieje? Yaani unamzuieje mtu aliyepiga makofi? Unamwambia umetumwa.
Yes.
Kwenu wewe kwenu ni mshua. Si uchonganisho. Aliyepiga makofi hajaongea. Kapiga tu makofi kwenye darasa kamuelewa mwalimu wake. Sasa unataka moyo wa kilaza uwe ni sawa na moyo wa yule aliyeelewa. Hatuwezi kwenda hivyo. Haya, nieleze kitu.
Jina naitwa Idi Musa Ramadhani. Ambacho sijaelewa ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara tuliotolewa mabarabarani kupisha ujenzi wa barabara. Sisi ni machinga wa barabarani. Tulitolewa mabarabarani kuletwa simu 2000 ikiwa ni eneo rasmi la soko, na tukaaminishwa kwamba hili ni soko. Kuna watu ambao tulikuja 2016 na kuna watu ambao walikuja 2021. Wote tuliletwa hapa ndani na tukaaminishwa hili ni soko na ni sehemu rasmi ya wafanyabiashara wa soko simu 2000.
Na ulipokuja sasa kuanza biashara, unaona bado ni soko au kuna stendi pia imetokea?
Yes. Yes, kuna stendi na tulikuta stendi ipo. Kulikuwa kuna soko na kulikuwa kuna stendi na soko.
Kwa hiyo ni stendi, kuna soko.
Ndio.
Na kwamba hakuna kitu kingine tena kitakachofanyika.
Hapana.
Okay.
Kufanyika kwa kitu kingine inawezekana pindi wafanyabiashara hawa watakapoweza kupatiwa eneo lao ambao ni rasmi. Tukikaa tukisikiliza maelezo ya aliyekuwa anayatoa Dati, wamedai kwamba Dati anatakiwa apewe square mita 30,000. Sawa. Nadhani changamoto iliyopo hapa kubwa kwa wafanyabiashara ni ukubwa ambao wanatakiwa kuchukua Dati na udogo ambao wanatakiwa kubaki nao wafanyabiashara. Ameonyesha kwenye ramani pale mheshimiwa kwamba square mita 30,000 zinaishia kwenye eneo la kuingilia magari makubwa yale, na amejaribu kutoa ufafanuzi kwamba eneo lile litakalobakia ndilo litakaloweza kuwekwa wafanyabiashara wote pale, jambo ambalo ukikaa ukitazama kwa umakini idadi ya watu walioko huku ndani mheshimiwa ni kubwa sana kuliko eneo ambalo wanaenda kupatia wafanyabiashara. Ukiachana na huduma ambazo zinazotolewa stendi, idadi tu ya watu ambao wako sokoni ni zaidi ya watu 1000 na Eneo lile ambalo linatakiwa liende likawekewe tenti, walidai kwamba tenti la matikiti, sijui tenti la mamalishe, wafanyabiashara au 800, na mimi nilikuwa nadhani kama mngeweza kufanya tathmini ya vipimo kabisa kwamba muangalie eneo ile ambalo wanaoliacha ni kweli wanaweza wakakaa wafanyabiashara wote. Eneo ni dogo, haliwezi kutosha.
Una unyenyekevu mkubwa sana kama umetoka kupata nani. Sasa sina uhakika, inawezekana nikakuhukumu bure. Hebu mpeni microphone yaongee hapo hapo alipo. Haya, unaongelea maji, unaongelea kitu kingine?
Hicho hicho cha swala la maji, mi naonekana kama vile mlevi fulani hivi, ila na mantiki.
Haya, karibu. Sawa, twende.
Mheshimiwa Makonda, kuna watu hapa wamejichukulia ni wale matajiri, wana maji pote, wana maji, wana Namanga. Sisi tumeteseka sana na maji, ila kuna watu fulani tu wana kama kagrupu kao cha wakujitegemea, wanapata maji, wanapata huduma zote, sawa, 24 hours, sawa.
Haya, nimekuelewa.
Mimi naonekana kama mlevi, sawa sawa, ila
Nani hamna anaye kuona. Haya, tunakushukuru sana, umetupa pointi ya maana. Haya, kuna watu wana maji masaa yote na kuna watu hawana maji. Mheshimiwa Diwani, unaweza kuthibitisha hilo?
Mkuu, nasimama na pointi yangu kwamba usimamizi wa maji ndiyo mbovu.
Unaweza ukaona maana yake nini? Itafika wakati kwa kuwa wako watu wengi wanaofanya mambo ya ajabu, wataogopa kutupeleka tusikutane na wananchi. Kwa unapelekwa mahala usikutane na sasa, unajua wananchi wakipata chance watasema. Sasa jana kule wakotupeleka na sisi tukasema si hata akiwepo mwananchi mmoja tutamsikiliza. Hapa tusajili ya kwamba tuna wanachama wangapi. Hiki sio chama cha siasa, hii ni serikali inayoshughulikia kero za wananchi. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unajua kilichotokea? Ikabidi tumkamate yule yule mtendaji, tumetia ndani. Sasa hivi anaendelea, kumbe na yeye anauza, yani yeye ni chanzo cha migogoro. Na alivyo mafia yule mtu, kavaa na kofia, ukiona na jina aliloweka ili uogope, ujue kama ni kindakindaki. Kwa hata nyinyi wananchi msiogope mtu akaja hapo kwenu amepiga picha na kiongozi. Usiogope mtu akwambie mimi kiongozi namba yake ya simu ninayo. Viongozi wanapiga picha na kila mtu. Yani sio dhambi kupiga picha nao. Mtu yoyote akiomba kupiga picha na pishi aliyepiga naye anajua tabia yake. Utaenda kwenye harusi, si unapiga picha tu na kila mtu. Kwenye mkutano kama hapa mkitoka, si mtapigwa picha? Si na nyinyi mtapiga? Hata mimi tutapiga na nyinyi. Lakini sio kwamba nawajua. Kwa hiyo msikubali mtu aje awaonyeshe picha. Mimi huyu ni mtu wangu kabisa, jambo lako limeisha. Tufate utaratibu, tusije tukalagaiwa na watu matapeli wasiotakia mema. Kwa hiyo tumekubaliana kwa nguvu zote lazima hii kazi tuifanye. Na kwa nini tuifanye? Kwa sababu tunataka tujenge msingi wa haki kwenye mkoa wetu. Nafahamu ya kwamba wengine mliokuja hapa mmeshawahi kusikilizwa na mkapewa majibu, lakini si kila hatua unaruhusiwa kukata rufaa.
Kwa hiyo sio dhambi kusema tena, ili wengine pia wasikie, kwa sababu kila anayesikia anaweza akaona jambo katikati ya maelezo yako.
Ndani kuvunja wakiona watu wanaenda.
Ndio nataka kujua polisi wanaosimamia hii kata ni wapi?
Yupo.
Na si kuna polisi kata wale
Wapo mheshimiwa.
wako wapi?
Wako hapa hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe ufafanuzi wa kiutawala kutokana na maelezo ya mwananchi. Mwananchi anasema kesi yao waliipeleka Murieti. Murieti ni wilaya nyingine kipolisi, kwa hiyo sio utawala wa kata hii. Naendelea. Mimi naelewa. Kwa hiyo kimsingi matukio ya Matevezi inawezekana wao wanaona ni karibu kupeleka wilaya ile kwa sababu ni kituo ambacho kiko karibu na wao. Kwa hiyo swali unaloliuliza anayesimamia hapa hatuwezi kumpata kwa sura hiyo, kwa sababu huku ni wilaya nyingine kipolisi. Lakini kwa sababu ya hoja yake sasa
Ngoja. Hii kata iko wapi?
Iko wilaya ya Arumeru.
Iko wilaya ya Arumeru.
Ndio.
OCD ya Arumeru iko wapi?
Yuko mwakilishi wake hapo.
Ndio tupe majibu. Unajua sisi wananchi mambo ya utawala na nini hayatuhusu. Sisi tunachotaka kuona tuna amani. Na kata inayofanywa tukio siliko hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafafanua ili muelewe. Siku nyingine msipate shida.
Mwenyekiti wa kijiji, kata inayofanywa matukio, yani kijiji chako kiko kwenye hii kata.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ndani ya kata nzima kwa sababu anahama leo anaenda kitongoji kingine.
Haya.
Kwa hiyo ni kata nzima.
Anayehusika sasa kwa polisi kwa hii kata inadondoka kwenye wilaya ya OCD nani?
OCD ya Arumeru, lakini wao wamepeleka Murieti. Malalamiko ni kwamba
Swala hapa hatuongelei kapeleka tatizo wapi. Tunaongelea habari ya amani ya hii kata.
Ni sahihi.
Yaani hapa hatusemi, hatutafuti kesi imefunguliwa wapi.
Ndio malalamiko yake kwamba mtuhumiwa anarudi, mtuhumiwa anarudi. Ndio nilikuwa najaribu kufafanua.
Sasa hilo jukumu la nani? Afande, acha masiala basi. I'm very serious hapa. Jukumu lako wewe ni kulinda watu wa Arumeru. Hii kata iko wapi?
Iko Matevezi.
Wilaya wapi?
Wilaya ya Arumeru.
OCD ni nani?
Anaitwa SSP Mapsenga.
Toa majibu hayo. We, usalama ni jukumu lao. Mwenyekiti anakuambia ameshahangaika zaidi ya mara ngapi? Na ameshafungwa huyo mtu amerudi na anafanya uhalifu. Sasa tukamtafute OCD wa wapi kule? Wa Murieti, wakati mpo hapa mnaosimamia eneo lenu. Na ukiona mtu anatoka kwenye eneo lako la utawala anaenda kwingine, maana yake kuna shida. Unajua kazi sio ya utani jamani. Kama mtu anatoka kwenye eneo hili anaona kila mara asipati msaada anakimbilia kwenye wilaya nyingine, maana yake kuna shida. Haya, naomba majibu ya hii kata. Ndio maana nimeuliza hapo wakati tunaenda na kuuliza mna polisi kata yuko wapi?
Polisi kata yupo.
Yuko wapi? Mwite aje. Bana, hebu katoeni basi majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusu polisi kata, tulikuwa tuna polisi aliokuwa hapa, tukaleta malalamiko kila tukimleta huyo kijana, mpaka siku moja ametoroka pale. Lakini kwa bahati nzuri tuliketi wenye viti wa vitongoji wote kwa ajili ya kudhibiti hii wizi. Lakini kilichotokea, bahati nzuri mama yetu huyu ambaye sasa hivi amesimamia hapa alishawafukuza wale wawili ambayo tumewalalamikia, na sasa hawapo, hamna wiki mbili baada ya kuwafukuza. Kwa hiyo mama mkuu wa kituo hichi ametusikiliza akawafukuza wale, amewaleta wapya. Sasa hivi ni wiki moja na kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo zoezi naomba mnisaidie, silali na watoto wangu.
Sasa mimi na taarifa hapa, hata mwenyekiti wa wilaya ananiambia wa chama ya kwamba swala la usalama huku halijakaa sawa. Sasa mkakati wenu ukoje? Na wa hapa kwenye kata ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na mambo mengine, Mkakati wetu kwanza, tunazidi kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi.
Anawapeleka lockup hao watu, baadaye wanaondolewa, wanapelekwa kwenye shamba lake, wanalima bila malipo. Ukiunda tume, tunao watu ambao wamekwenda kutumikishwa kuanzia saa 3 mpaka saa 1 bila malipo. Naomba kwa usalama wa hao watu nisiwataje hapa, lakini vitendo hivi amevifanya. Hata kama utaunda tume, tutawaita hao watu, watakuja kuiambia tume ukweli. Kwa kweli hili linatesa sana wananchi.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 nasoma kuanzia mstari wa 17. Maandiko yanasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi ninayetabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umefuata Mabaali. Ni nani hapa? Ahabu anamwambia Eliya kwamba ni wewe unayetabiri maunabii magumu magumu, natabiri kwamba Bwana hapa kwa sababu ya uovu, hii nyumba imefanya uovu, kuna uovu umefanyika nchi, kuna uovu umefanyika, mmemwacha Mungu, mnaanza kutumikia miungu, basi kwa sababu hiyo Mungu ataileta laana kwenye nchi hii. Basi Ahabu anamwambia Eliya kwamba ni wewe unayetoa maunabii magumu magumu kwenye Israeli na unaotabisha watu wa nchi yetu. Naye Eliya anasema, aka, sio mimi ninayeitabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa sababu mmejiuza kutenda uovu, mmemwacha Mungu, mmeacha amri za Bwana na kufuata amri za miungu. Kwa mambo yalivyo, tumlaumu nani? Tumlaumu raia? Tuwalaumu raia au tuwalaumu viongozi? Tuwalaumu wananchi? Tumlaumu nani? Yaani tumlaumu nani sasa ambaye ndio mambo yalivyo? Kwa sababu sisi wananchi, sisi watu wa chini, sisi raia tunawapa dhamana watu wa viongozi wetu, tukijua kwamba kwa sababu kwa namna ya kawaida wananchi sisi ni kama ni, yani sisi ndo mabosi, sisi ndo watumishi, sisi ndo watumishi. Kwa hiyo tunawachagua watu ambao tunawaamini, tunawapa dhamana, ambapo kama ni wawakilishi wanapokuja kuomba kula mitaani, nasema gani, mimi ni mtumwa wenu, mimi nimekuja kuomba, mimi nipo chini ya miguu yenu, nimekuja kuomba ridhaa yenu, mnitume mimi, nipeleke kero zenu, nitumeni mimi. Na mimi najua tena wengine wanadiriki kabisa kabisa kukoti maneno matakatifu akisema kwamba hata Yesu kule mbinguni alisema kwamba hii dunia imeharibika sana. Mungu akauliza, ni mtume nani duniani akaokoe wanadamu na dhambi zao? Yesu akasema mimi hapa nitume. Basi kama ambavyo Yesu alisema kwamba ni mtume, Mungu aliuliza akasema ni mtume nani duniani akaokoe wanadamu na dhambi zao? Na mimi pia najitokeza mbele zenu wananchi nikiwa kama mtumwa wenu, nasema hivi, nitumeni mimi nikawakilishe kero zenu, nikawakilishe shida zenu, nikawakilishe matatizo yenu. Nawaambia hivi, mimi nimkisha nichagua, maji hayatasumbua, umeme hautakata, barabara zitakuwa vizuri, nitatengeneza barabara. Nani kama mimi? Hakuna. Nani kama mimi? Hakuna, hakuna, hakuna. Basi nasema hivi, narudia kusema hivi, nitumeni mimi, nitumeni mimi nikawakilishe nyinyi, nikawakilishe wananchi wangu na kero zenu. Tumechoka kuona wananchi mkiwa mnalia, tumechoka kuona wananchi mkiwa msikilizi, tumechoka kuona wananchi mkiwa mnaishi maisha ya chini, na wakati taifa letu lina vitu vingi, lina rasilimali nyingi. Nitumeni mimi nikapige kelele, nitumeni mimi nitasimamia rasilimali za taifa letu. Yaani hapa kwetu patakuwa kama Ulaya, hapa kwetu patakuwa paradiso. Yaani hapa kwetu nawahakikishia hivi, mkinichagua mimi kwenye kata hii, mkinichagua mimi kwenye jimbo hili, ni mkinichagua mimi kwenye nchi hii, yaani mambo yatakuwa yanaenda vizuri. Mtaona vyema, mtaona vyema sana kutangaza kwamba yule Ndiye kiongozi tuliyemtuma. Basi nikawa nimepiga magoti hapa wananchi, kwa unyenyekevu mkubwa, wananchi wangu, mimi ni mtumwa wenu, mimi nyie ni mabosi. Ninawaomba mnitume, nawaomba mimi nitawawakilisha vizuri wananchi, nawaomba. Usilie mkuu, usilie, usilie. Tunakuamini, tuko na wewe. Kura yangu unayo, kura yangu unayo. Usiwe na mawazo mkuu, usitupige magoti, usitupige magoti. Sisi tunakuamini mkuu. Lakini sasa ikishakuwa sasa kama nilivyosoma andiko hapo, Ahabu anamlalamikia Eliya kwamba wewe ndiwe mtabishaji wa Israeli kwa sababu unasema maunabii magumu, unasema kwamba kwa namna hii ilivyo, kwa namna hii ilivyo, kama mambo hayatabadilika, Mungu ataleta laana kwenye nchi hii kwa sababu watu wameacha au wakuu wameacha kutembea katika amri za Bwana. Amri za Bwana ni zipi? Usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine. Usivyopenda mama yako angefanyiwa, kama usingependa wewe mama yako au anadhalilishwa na mtu fulani mahali fulani, anaitwa mama chini, naondoka hapo. Kama ambavyo ungetamani mama yako aheshimiwe, basi na wewe mheshimu mama wa mwingine. Yaani hilo ndo kukiuka amri na maagizo ya Bwana. Sasa nyie ambao wewe mnaotabiri maunabii magumu mpaka yanatimia, yaani mnatakia mabaya nchi yetu. Elia anasema sio mimi naitabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa sababu yale mambo ambayo Bwana aliyakatana kujua kwamba ni laana, ni kufuru, ni kufuru, ni kufuru, wewe umeyabariki au wewe umeacha na kuona na kuacha yaendelee kuwa hivyo. Yani umeona sawa tu, kama maandiko Yeremia anasema kwamba manabii wanatabiri uongo na watu wangu wanaona vyema yawe hivyo, na wengine na wakuu na makuhani wanatawala kwa msaada wao, na wanatawala kwa msaada wao, yani walio juu wanatawala kwa msaada wa manabii matapeli, manabii waongo. Neno la Bwana nasema Yeremia analalamika. Sasa basi nikirudi kwenye kitabu changu ambacho nimekisoma, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, nimesoma kuanzia mstari wa 17. Tumlaumu nani basi? Sisi tuachane na Israeli, tuachane na Israeli. Sisi tumlaumu nani? Tujilaumu sisi wananchi au tuwalaumu viongozi tuliowapa dhamana ya kushika nchi yetu na kutuongoza kwa namna ambayo na sisi tutaona vyema kukaa, tutaona vyema na sisi kuwepo kwenye nchi ambayo ametupa Bwana. Unajua Bwana bora kumtendea kila mtu jambo jema. Hata maandiko yamesema kwamba mtendeni kila mtu jambo jema, maana hujui ni baya gani itakalo kukuta kesho. Unajua ni bora kuishi vizuri, kwa sababu haya maisha tunapita, yani kwa dhamana yote, kwa chochote tunacho hapa duniani tunapita. Hakuna mtu atakayekaa milele. Sisi ambao tunaongea kama hivyo ambavyo tunaongea, kama hapa Ahabu anapomwambia Elia kwamba ewe mtabishaji wa Israeli, umeonekana mbele yangu, naye mwambia sio mimi naye. Kwa hiyo sisi ambao pengine tunaongea kwamba jamani hili aliko sawa, jamani tunaomba jamani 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 huku hapana, jamani tunaenda wapi, jamani tumefikaje hapa tulipo, jamani tunarudije kule, jamani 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 jamani. Sasa mtu ambaye anaweza asiwe na akili anaweza kusema hawa ndio wanaoitabisha nchi yetu, hawa ndio wanaoongea maneno migumu, wanachonganisha watu na utawala wao, wanachonganisha watu na serikali yao. Lakini kumbe sisi ndio watu wema, ndio watu wazuri sana ambao tunasema mambo kama haya tukijua kwamba madhara yakipatikana sisi hatutakuwepo, tupo kwenye nchi hii, basi madhara kabla hayajaendelea mbele sana, kabla ingawaje bado sio kwamba ndo mambo yako vizuri, basi kabla hatujafika kule mbele sana kubaya sana zaidi ya hapa, jamani jamani, hii ni nchi yetu, hii ni nchi yetu. Kwa hiyo unaweza kusema naongea nini hivi, yani hivi hakuna, yani hivi ni gani hivi, hamna shida, lakini hapa duniani tunapita. Mimi naweza nikawahi, lakini na wewe utakuja nyuma yangu. Ukiangalia waliowaua watu wa Mungu, walioua kina Yesu, waliowaua manabii wa Bwana, sio kwamba wako hai mpaka sasa, na wenyewe wamekufa na majina yao yamesahaulika kabisa. Kwa hiyo kusema vinaongea nini vya, lakini hakuna mtu atakayekaa milele hapa duniani. Shangilia, furahia. Mimi nitakapokuwa nimetangulia au nitakapokuwa imetokea vyovyote, shangilia, furahia. Lakini na wewe nasema hivi, hautakaa milele hapa duniani, hautakaa milele, hautakaa milele, hautakaa milele. Kwa hiyo bora sasa, bora kipi? Ukitenda mema utakufa, ukitenda mabaya utakufa. Lakini pia ukitenda mema utapendwa, yani utakuta hautalazimisha watu wakushangilia, nishangilia, piga makofi Bwana. Yaani utakuta, yani utakuwa wewe utapita, utakuwa unapendwa bila kulazimisha, bila kumlazimisha mtu akupigie makofi, bila kulazimisha mtu akupende, mtu atakupenda. Na hata kama Cheo hicho au kazi unaweza usikae nayo muda mrefu, lakini utakuwa na nafasi kubwa sana kwenye mioyo ya watu wote, watu wa chini na watu wa juu. Ni kweli utakapokuwa una shida wewe, watu ambao utakuwa na thamani kwenye mioyo yao watakuwa hawawezi kukupa hela, hawawezi kukununulia gari, hawawezi kukupa hela kubwa kama zile ambazo ungetamani uzipate. Lakini machozi ya mtu mnyonge, machozi ya mtu wa chini yana thamani sana kuliko fedha za mtu mwingine ambaye ungetamani angekupa. Kile kilio cha mtu wa Mungu, mtu wa chini ambaye hajiwezi anasema, jamani, mimi nikupe nini? Umehatarisha maisha yako kwa ajili, jamani, mimi niseme nini? Hiyo ni dua ambayo Mungu na mbingu zinaiona, kwa sababu wewe hakutaka fedha na magari na majumba, ila uliangalia kumsaidia mtu mmoja ambaye kwa huyu ambaye ameachwa, ambaye asikilizwe, ambaye amewekwa mbali, kwa huyu Mungu anaweza akaikumbuka nchi yako, akaikumbuka familia yako na kukumbuka wewe pia. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na njia zake nzuri au sawa na njia zake mbovu. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Ana heri mtu atakayeteswa, ana heri mtu atakayeumizwa, ana heri mtu atakayefungwa, ama afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.